Karibuni Urusi ilionya juu ya mataifa mawili ya Finland na Sweden kuhusu mpango wao wa kujiunga na NATO, lakini kumekuwa na harakati mbalimbali ambazo zinaashiria Finland na Sweden kupuuzia onyo hilo. Huku vita baina yake na Ukraine ikiwa inaendelea, Urusi imetuma vikosi vyenye zana nzito za kivita kuelekea katika eneo la Finnish ambalo ndio ulipo mpaka wa Finland na Urusi. Waziri Mkuu wa Finland Sana Marin amesema anategemea serikali yake kufikia majira ya kiangazi mwaka huu itakuwa imemaliza majadiliano kuhusu uwezekano wa kuomba wanachama wa NATO. Picha za video zimeonyesha msafara wa majeshi ya Urusi ukiwa na mfumo makombora ukielekea kaskazini mwa Urusi ambako ndiko inapopakana na nchi ya Finland. Makombora yaliyobebwa yanasadikika kuwa ni aina ya K-300P Bastion yanayotumika kulipua meli pamoja na ndege za kivita. Hivi karibuni ulipofanyika utafiti nchini Finland kuhusu hali ya usalama nchini humo, ambapo asilimia 84 ilionyesha Urusi ndiyo taifa linalotishia usalama wa nchi hiyo. Msemaji wa Urusi Dmitry Peskov ameonya kuwa hatua ya Finland kujiunga na NATO haitakuwa na faida yoyote kwa usalama wa Ulaya. Naye Vladimir alienda mbali zaidi na kusema kuwa Finland kujiunga na NATO ni tafsiri ya kusambaratika kwa nchi hiyo. Nanukuu, tumekuwa tukirudia kuongea mara kwa mara kuwa ushirikiano wao ni njia ya kusababisha machafuko na hautaleta amani ndani ya nchi za Ulaya, alisema Peskov. NATO ilitangaza kuwa meli za kivita kutoka mataifa mbalimbali yanayounda umoja kujihami zikiongozwa na jeshi la Uholanzi zitafanya ukaguzi na ulinzi katika maeneo ya pwani ya bahari ya Baltic ambayo inaunganisha nchi wanachama wa NATO zikiwemo Poland na Estonia, lengo likiwa ni kuimarisha ulinzi katika maeneo hayo. Langu jina ni Sanifa Khalifa, na kusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.